Lakini babe,
Naam mama.
si umenisikia nilipokuwa naongea na simu?
Ndiyo nimekusikia.
Umesikia nini?
I wonder.
Ni kweli nimesikia, lakini nilikuwa busy na kompyuta. Kwa hiyo sikufuatilia maelekezo yako ambayo ulikuwa unaongea.
Unachoongea mume wangu ni kweli?
Ndiyo, kwani ulikuwa unaongea nini?
Ah. Alikuwa ni mwenyekiti.
Mwenyekiti anasemaje?
Alikuwa ananiwaisha kama kawaida.
Kwani hujatoa pesa?
Amna, nimetoa. Si kawaida. Ananiwaisha niwahi kwenye kikundi.
Ah, baby. Kwenye kikundi si uliniambia kesho, kwani ratiba imebadilika?
Hapana, ni dharura tu imejitokeza mume wangu. Kuna mwana kikundi mwenzetu alichukua hela nyingi. Ko anataka kukimbia.
Ah. Ndio sababu ya kupelekea mpaka mwitu saizi. Okay, sawa, lakini kuwa makini mama mtu. Si unajua tena, hawa hawaeleweki. Pesa ambayo wanakuachia kila siku. Hakikisha usimisi hata siku moja. Wasije wakatufilisi mtu kabaki tunalala chini. Sawa mama?
Kwa hiyo usijali mume wangu. Niko makini sana babe.
Nakujua sana. Kwa sababu hata siku moja sijawahi kusikia skendo ambao ya kunichiti mimi. Kwa hilo nakuamini, nakupenda mno yani.
Nakupenda pia.
Asante mama.
Mimi siwezi nikakusaliti handsome wangu.
Mimi ni handsome.
Yaani wewe ni bonge ya handsome.
Lakini wala sikupingi kwa sababu ni wakati wote unanisifia kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo lazima nikuamini mama mtu. Lakini hata pia wewe mwenyewe ni piskali.
Ya kweli mume wangu.
Ndiyo, na ndio maana dunia nzima nimezunguka. Lakini jicho la moyo likanipiga mbali, nikaja kumchagua mpenzi mmoja hivi. Ni beautiful, anaitwa Tusa, ambaye ni wewe.
Asante babe. Basi baby,
Naam kipenzi.
acha niende nikaoge nijiandae nitoke.
Okay fine. Lakini huko nakuoga, mimi nakujua. Usije ukaoga masaa mawili, utaenda kupigwa fine huko. Mimi sina hela ya kuja usije 2000. Baby sijui 2000 nimekuachia mboga. Afu dakika za mwisho kumbe umetoa kule kwenye kikundi. Kwa hiyo jitahidi uwahi.
Ah, sawa babe.
Okay, bye.
Bye.
Asante.
Bye.
Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, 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 eh. Umalaya umeniponza mimi, yote pesa ndo nilithamini, utu wangu nkaupiga chini, mwili wangu nikauza mimi, umalaya jira yangu mjini.
Najua nazidi kuchemka muda unavyozidi kwenda.
Ah. Sasa mke wangu, kwa uzoefu wako unahisi anaumwa nini?
Mimi hata namuelewa kwa hivyo anavyochemka. Hata sielewi.
Nuru mwanangu, unasikia baridi? Hausikii? Unaumia wapi? Kwenye tumbo. Maskini.
Mangu, fanya mpango basi nimpeleke angalau hospitali.
Ila mke wangu, kuna kitu ambacho kijui kuhusu mimi. Sina hata mia mbovu. Si nilikuwa naimba jana hapa, nimetoka kazini, bosi wangu hajanifanya chochote kile. Basi nimekwambia, lakini
Yaani hauna hata kiakiba kidogo cha emergency. Unajua tukiwa na mtoto kama hivi ni vizuri wewe unakuwa na hata viakiba.
chongo, fanya hivi. Wewe huyo hapa mchukue. Mpeleke pale kwa nesi yule duka la madawa. Eleza jinsi anavyojisikia. Mwambie akukope dawa hata shilingi 1000, 2000. Za kupoza hata maumivu. Wewe unafikiri nikisema tutampeleka hospitali huyu utashangaa tukiwa pale reception unakwambia kumwona tu daktari sijui 5000, sijui 8000. Mimi hela mimi naitoa wapi mke wangu?
Kwa hiyo mume wangu tumpeleke hospitali tu kununua dawa wakati hatujui anaumwa nini.
Sasa nesi anajua kidogo, yeye anakuwa na uzoefu.
Pale hawana vipimo, lile ni duka la madawa tu.
Wewe nenda, atakupa kulingana na dalili zake, atakupa dawa ambazo zinaendana na ugonjwa wake kupoza maumivu. Mimi ngoja nitoke niende site. Sasa unajua jana kama nilivyokuambia bosi wangu aliniambia afanyaje? Analetea hela. Sasa ngoja mimi niwahi site ili nikafanyaje? Umeona sasa kapiga simu mwenyewe. Neema za Mungu mke wangu. Mambo si ndo hayo. Ngoja niongee naye kwanza hapa.
Aya, poa. Pole mama.
Halo Kali,
Naam boss.
habari za muda huu?
Salama, umeamkaje?
Naweza kusema sio kwema,
Eh.
sababu kuna ishu moja imetokea hapo kijijini kwetu.
Ni shughuli gani tena hiyo boss?
Nimepewa taarifa kutoka kijijini kwamba mama yangu mzazi amefariki.
Shit.
Kwa na hivi ninavyoongea na wewe, nipo kwenye basi naelekea huko kijijini kwa mama. Nataka nikamzike mama yangu. Kwa nilikuwa nakwambia utasubiri labda wiki ijayo nikirudi ndio tutaonana mimi na wewe.
Yani haya sawa boss.
Okay, sawa.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu.
Haya madeni haya.
Usipokee kwanza sasa hivi nisije nikapata pressure mimi.
Huyu siwezi kupokea. Wewe unanidai huyu fata kali huyu. Nimekwambia jana.
Ehe, bosi anasema uende sasa hivi.
Niende wapi mamangu, mama ushaingiliana hapa.
Nini tena? Ehe, kimeingilia na nini tena?
Amesema amepata msiba. Mama yake mzazi amefariki na hapa alikuwa ananipigia simu yupo kwenye basi anakwenda kijijini kwao Songea.
Basi ungemwambia hata akutumia hata 5,000 tu jamani. 2,000, 2,000 vipimo viwili, 4,000. Afu ndo tuhangaikie hela ya dawa.
Sikola mke wangu. Yaani mpaka nimeshindwa kumuomba hela. Unaombaje mtu hela mtu ambaye amefiwa? Fikiria amefiwa na mama yake mzazi. Sikola hivyo unafahamu kufiwa? Mke wangu, tuliza moyo. Piga moyo konde. Mimi na imani mwanetu atapona, atakuwa sawa. Naomba nikusihi, nenda pale kwa nesi. Kopa dawa. Ngoja mimi nitoke sasa hivi. Mimi mtu wa kiume, nitapambana. Najua na mafundi wengi na namba zao, nitatafuta, nitapata chochote kitu. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, Mungu akutangulie. Na nina imani Mungu atakuonyesha njia huko unakoenda.
Nuru mwanangu, nikuletee nini? Nikuletee dawa. Mpaka natia huruma.
Eti leo anadai dawa. Linauma sana?
Mke wangu, ngoja mimi niwahi. Utamuuliza anataka kula nini walau. Yaani wewe kila kitu weka kakope. Mimi nikirudi baadaye na clear madeni yote. Sawa mke wangu?
Kama hatujafungwa. Sasa mpaka duka la madawa tunaenda kukopa.
Kwaheri baba.
Basi.
Vumilia nipatacho nikiletacho, maana aliyetuumba baby atatupa kesho. Usilie baby.
Nikununulie nini? Baga kwa Devi. Utaki? Chipsi? Nuru, utaki chipsi? Hey, hapo tufuire wetu. Asa utakula nini mama? Kwa hiyo hapa nimekaacha ndani kamelala. Hajisikii vizuri. Analalamika tumbo linamuuma, hata sijui anaumwa nini. Kwa nilikuwa naomba nisaidie 10,000 nimpeleke hospitalini apime nipate na hela dawa.
Aya, shoga yangu. Kile nilichokushauri jana kiko wapi? Eh? Mimi nilivyokuwa nakwambia vile jana, wewe ukaniona mimi kama malaya. Mimi si ndo napenda sana kudanga. Aya, leo hii unakuja kwangu unakuja kuomba hela. Ina maana wewe mume wako kashindwa kabisa hiyo 10,000.
Sikiliza tu sasa, sio kwamba mume wangu kashindwa. Ila akaniambia kuna mtu anamdai na yeye kafiwa. Kwa siku mbili tatu hizi namsubiria. Akinipa nakuja kuletea hela yako. Ila kwa leo naomba unisaidie, nakuomba.
Yaani Skola hivi ninavyoongea sio kama labda hela sina. Ah, hela ninazo. Umeona huko? Hii ndio sehemu ambayo nafichaga hela zangu. Mume wangu mwenyewe hata hajuagi. Hela hii hapa. Hela ninayo, lakini Skola, mimi mwenzako naogopa kukupa hela yangu wewe. Nikiangalia Skola, huna kazi, huna biashara. Huna mahali popote pale pa kusema utaingizia hela.
Lakini si nimekwambia mume wangu mambo yake yakikaa sawa nakuletea tu. Sasa ni mtoto wangu niokoe uhai wake. Sasa kanaumu kikaona.
Yaani Skola, yani kusema kweli mimi moyo wangu waga, yani moyo wangu unaniuma kukupa hela yangu. Yaani kila nikifikiria Skola maisha yako. Jana nimekushauri vizuri, lakini wewe si umenichukuliaje? Sikiliza sasa Skola, hii hela mimi nakupa. Na nakupa kwa sababu ya Nuru. Mimi kale kanuru nakapenda sana, nampenda sana mtoto wako. Kwa sababu mimi Nuru huwa ananisaidiaga sana mambo mengi. Kuna muda mimi unakuta nimechoka nashindwa kwenda dukani. Lakini Nuru ni mtoto ambaye nikimwita tu mara moja anaitika na kuja na ananisaidia. Lakini naomba ufikirie yale mambo ambayo nimekuambia jana.
Sawa basi, ngoja basi mimi nimwaishe hospitalini, sawa?
Ah, kabla hujaondoka bwana, mimi nataka tuandikishane hiyo hela.
Sasa tunaandikishanaje? Alafu unajua mimi na wewe tumetoka njia moja, nitakuzika mimi. Sawa? Tutaongea basi. Utakuja kumuona?
Nitakuja.
Niletee na juisi basi.
Hiyo hela sinatosha juisi.
Haitoshi. Ila asante.
Kwambia twende kwenye mambo yetu nakataa. Sasa hivi kwenye matatizo naomba niazime hela, niazime hela. Endelea kumng'ang'ania wewe mwanaume wako.
Sele, kama kuna issue niambie mimi nije. Mimi sina kazi mpaka sasa hivi mwanangu. Bosi wangu kasafiri, kapata msiba. Mimi nipo mzee, mimi nipo tu mtaani nazurura natafuta kazi pote pale kambi. Yaani hapa kuna jengo liko hapa linajengwa kama mpya hivi. Sio kama kuna mafundi, maana sione kama kuna mafundi. Yes, nimewaona. Ngoja basi nikaanza kama kuna kazi hapa niombe kazi. Haya poa.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama, umeshindaje?
Salama.
Karibu.
Asante, samahani.
Bila samani.
Nina mtoto wangu ana miaka 5 wa kike. Sasa leo kaamka anachemka alafu analalamika tumbo linamuuma.
Tumbo tu harishi wala hatapiki.
Hapana, sijamuona akiharisha kwa kweli, hata akitapika sijamuona.
Sawa, umempeleka hospitalini ukajua shida nini?
Hapana, hospitalini sijampeleka.
Kwa nini hujampeleka hospitalini mtoto?
Ni kutokana tu na hali yangu ya kiuchumi, kwa hiyo ningekuwa na pesa ningempeleka. Ndio maana nimekuja hapa sasa hivi unisaidie angalau nipate dawa ambayo inaweza ikashusha joto lake alafu akapata pleti ya kula.
Asa sisi haturuhusiwi kutoa dawa pasipo kupata ile karatasi ya daktari. Sawa? Lazima umpeleke hospitalini akapimwe shida nini, aandikiwe na daktari ndio uje hapa nikupe dawa. Sababu kumbuka ni mtoto mdogo. Sawa?
Sawa dada, mimi nilikuwa naomba tu nisaidie.
Sawa, dawa nitakupa, lakini sasa nikikupa dawa akifika akinywa leo, usiku ukiona hali yake imebadilika, lazima umpeleke hospitalini haraka sana. Sawa?
Sawa dada yangu.
Kusaidia tu nikupe dawa tu ya maumivu sasa hivi joto lishuke, lakini ukiona dalili yoyote ambayo hauielewi mpeleke hospitalini mtoto haraka sana. Sawa?
Sawa.
Nitakupa dawa lakini umpeleke hospitalini. Na pia uwe makini vyakula hivi watoto wanavyokula, infection ni nyingi sasa hivi, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana na watoto hawa. Infection ni nyingi sana sasa hivi.
Kwa hiyo kesho ukiona hali imebadilika, we mpeleke hospitalini. Umesikia?
Sawa.
Mpeleke hospitalini mtoto apimwe shida ni nini, atapata dawa husika. Maana sasa hivi tunampa tu dawa hiyo ya kushusha homa. Okay. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 5 kasoro.
5 kasoro.
Eh.
Sawa. Utampa 5 mara 3, sawa?
Sawa.
Utampa 5 mara 3. Umlazimishe kula sasa, maana hizi dawa zina nguvu kidogo.
Ah, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Lakini zingatia hayo. Mtoto akiumwa mpeleke hospitalini apimwe shida ni nini, ndio uje upate dawa. Sawa?
Ah, sawa, asante.
Haya, pole. Karibu sana.
Ah.
Haya, karibu.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu nini yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio? Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu ukaenda, nihurumie.
Sasa hizi fundi.
Ni vijana wa Kitanzania kweli mnadharau sana. Hivi hata wa kiumri unalingana na mimi kweli?
Samahani mzee wangu. Shikamoo.
Naumia yani, ah, nalia nalia mimi, oh, naumia naumia yani,